Mimi ni Mkamiti Kibayasi. Leo hii Zulia Jekundu limetembelea tena jumba la makumbusho la Hirshhorn hapa mjini Washington DC. Kumbuka, Zulia Jekundu ndiyo kipindi pekee ambacho kinakupa habari za burudani mbalimbali hapa duniani. Nisipoteze muda, ungana nami katika dakika hizi 15 tukiwa ndani ya jengo la Hirshhorn ili uweze kuona mandhari mbalimbali katika ZJ. Mwimbaji mkongwe ambaye anafahamika sana, huyu si mwingine anaitwa Janet Jackson. Bila shaka unafahamu kwamba alishawahi kushinda tuzo za Grammy, na hivi ninavyozungumza, hivi karibuni anatarajia kupata tuzo nyingine ambazo zitakuwa zikiitwa Billboard Icon 2018. Tuzo hiyo ni kwa ajili ya kutambua mchango wake katika tasnia ya sanaa na kwingineko. Zaidi ya hapo, bibi huyo atapanda jukwani kuimba katika kile kinachoelezewa ni show yake ya kwanza kuonyeshwa kwenye luninga katika muda wa miaka 9. Kila mmoja hivi sasa ana shauku ya kumwangalia Janet Jackson jukwani. Lile tamasha la muziki la Taylor Swift tayari limeshaanza. Ratiba ipo wazi, kila mmoja anajua. Dada huyu ni kwamba atagusa ardhi ya hapa nchini Marekani. Hali kadhalika atakwenda kule nchini Canada, New Zealand pamoja na Ulaya na mataifa mengine. Si rahisi kukutajia kila mahali, lakini ninafahamu kabisa mtazamaji wa ZJ unajua hili. Vile vile ZJ inawapa kudos wale kina dada Camila Cabello, Charli, kwa kuwa ni miongoni mwa macelebrity ambao wamepata fursa ya kufungua tamasha hili la Taylor Swift.
'Cause I know that it's delicate. Isn't it, isn't it, isn't it?
ZJ inakukutanisha na Melat. Huyu ni binti ambaye amezaliwa hapa nchini Marekani katika jimbo la Texas, lakini wazazi wake ni wahamiaji kutoka nchini Ethiopia. Kwa njia moja au nyingine, huwezi kuepuka kusema kwamba bara la Afrika lina wasanii waigizaji wengi tu waliopo hapa nchini Marekani. Ifuatayo ni hadithi yake. Melat ni Marekani mwenye asili ya Ethiopia. Anaimba miondoko ya R&B. Alizaliwa na kukulia Austin katika jimbo la Texas. Anasema wasikilizaji wake wanaongezeka haraka sana, na alianza kuimba akiwa darasa la 5, huku akiona aibu kupanda jukwani au kushirikiana na wengine nyimbo alizoandika. Alibadilika baada ya rafiki yake kuona kazi zake anazozifanya.
ፍቅር ፍቅር ነው።
Nyimbo zangu zinahusu upendo, sio tu upendo wa mapenzi ya familia, nchi, mazingira na upendo wa kila kitu. Upendo ni msingi wa kila kitu kwangu mimi.
Alipoulizwa kuhusu ushawishi wake, anasema Austin na utambulisho wake Keep Austin Weird. Aliongeza kusema mji wa Austin ulimpatia uhuru wa kuwa jinsi alivyo hivi sasa, na muonekano wa mandhari yake unatoa nafasi kwa kila mtu kuchagua anavyotaka kuwa maishani mwake. Familia nyingi za Kiafrika kwa kawaida hazipendelei watoto wao kujikita katika fani ya muziki. Melat anasema wazazi wake walihamia Marekani katika miaka 1980 na wamemuunga mkono sana kwa kile anachotaka kufanya tangu siku ya kwanza.
ቤተሰቦቼ በጣም ነው የሚደግፉኝ።
Sio tu wazazi wangu na kaka zangu, lakini pia wapwa zangu, marafiki na wanafamilia wengine na jamii ninayoishi imeniunga mkono.
እናቴ፣ አባቴ፣ አጎቶቼ፣ cousin ኦቼ ምናምን ሁሉም እዚህ ያሉት አበሾች ኢትዮጵያዊዎች በጣም ይደግፉኛል እና በጣም በጣም የማመሰግነው።
Ninashukuru kwa hilo kwa sababu nisingefika hapa nilipo bila ya msaada wao.
Baba yake alihudhuria kuangalia anavyoimba kwenye tamasha la muziki la kila mwaka maarufu kama SXSW. Kazi zake zinajumuisha albamu yake ya karibuni Move Me to the Present inayopatikana kwa njia ya mtandao, na pia anawafikia wasikilizaji wake kwa njia hiyo hiyo ya mtandao. Childish Gambino ndiyo jina linalotamba hivi sasa, ni kutokana na ile video ya muziki inayokwenda kwa jina la This is America ambayo inaelezea Visa vya upigaji risasi hapa Marekani, hali kadhalika ubaguzi wa rangi. Vilevile katika video hiyo ameweza kutumia miondoko ile inayopendwa sana katika bara la Afrika, kule nchini Afrika Kusini ya gwara gwara, hali kadhalika miondoko ya choki inayotumika sana nchini Nigeria na mataifa mengine barani Afrika.
Look what I'm whipping now. Look how I'm geeking now. Hey, I'm so fitted. I'm on Gucci. I'm so pretty. Yeah.
Kanye West, jina ambalo linazidi kugonga vichwa vya habari mbalimbali duniani, ni kutokana na yale matamshi aliyoyatoa kwenye mahojiano yake na TMZ kwamba utumwa ni chaguo, kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana. Mmojawapo ni Will I Am. Si huyo tu, wengi wameeleza mengi, lakini matamshi hayo yamepelekea basi yule mbunge kutoka Nigeria Shehu Sani amemwalika Kanye West kwenda nchini Nigeria kuona maeneo ya biashara ya utumwa huko barani Afrika. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC inafahamika duniani kote kwamba ina wasanii chipukizi na wale waliobobea katika fani ya uimbaji, lakini wanamuziki hao wanataabika kupata soko la kimataifa. ZJ inakupeleka mjini Kinshasa huko DRC uweze kumuona, kumwangalia na kusikia kutoka kwa msanii chipukizi Edi Ilunga.
Trouver des titres.
Edi Kamwanga Ilunga ambaye ni mchoraji anasema amevutiwa na utamaduni pamoja na utajiri wa madini uliopo nchini kwake, lakini pia historia yake ya ukoloni inayotia maumivu.
En fait, je travaille toujours par série.
Kazi zake zimeonyeshwa nchini Afrika Kusini, Ulaya na Marekani kama sanaa za Kiafrika ambapo umaarufu wake unaongezeka.
Mais je pense que il faut savoir que les artistes issus de l'Afrique sont regardés différemment dans la scène artistique internationale.
Nafikiri mtu anatakiwa kujua wasanii hapa kutoka Afrika wanaotofautiana kwenye mwonekano wa sanaa za kimataifa, na ninafikiri ni jitihada kubwa za wasanii wengi barani Afrika kutambulika sawa.
Et je pense que c'est le combat de beaucoup des artistes issus de l'Afrique.
Fredi Simba yeye ni mchongaji wa vinyago, anasema tatizo mojawapo ni kukosa msaada nyumbani. Kazi zake zinatengenezwa na vifaa visivyotumika kama vile maganda ya risasi, funguo na vijiko, na zinaonyeshwa kimataifa, lakini zinapewa umuhimu mdogo sana nchini Kongo. Vitu hivi vya asili vinauzwa kwenye soko la sanaa mjini Kinshasa, lakini ubora wa kazi hizo si wa kawaida, anasema Bashonga.
Congolese art is going very cheap in the international market, mainly because of the lack of consideration.
Sanaa za Kongo zinauzwa kwa bei ya chini katika soko la kimataifa kwa sababu ya kukosa kutambulika kwenye soko la ndani.
Msanii Visho Mwilambe Bondo ameonyesha sanaa zake na aliishi katika sehemu mbalimbali duniani, lakini alirudi nyumbani licha ya kuwepo changamoto. Anafanya kazi hivi sasa ya kukuza vipaji vya vijana wa Kikongo.
Ninasema ni sawa kwa mimi kukaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu tunahitajika kujenga maeneo ya sanaa na kutengeneza vitu, kwa kuwa watu wanaweza kununua sanaa zinazotengenezwa kwa mkono hapa nchini Kongo.
Studio pia inawajumuisha wasanii wanawake.
Sio rahisi kabisa kwa sababu wanaume wanakusukuma kila upande, hususan katika eneo la sanaa za Kikongo. Soko lake ni gumu, kupata mtu wa kukusaidia kuonyesha kipaji chako au kazi yako ni ngumu.
Wasanii wanaochipukia pia wanasema wanajitahidi kujitangaza wenyewe.
Ndoto yangu kubwa ni kutaka watu wazungumzie kuhusu sanaa za Wakongo kama vile tunavyozungumzia sanaa za Marekani, Ujerumani, Ubelgiji na kwingineko. Ningependa wasanii wa Kongo wawe na uwezo wa kupanda kwenye jukwaa la kimataifa.
Wasanii wa Kongo wanasema wana matumaini kuwa hatua kwa hatua ndoto yao hatimaye itatimia. Maonyesho ya utamaduni wa Kenya yalifana hapa nchini Marekani, lengo kuu ikiwa ni kutoa ujumbe wa kusahau kabisa tofauti za kikabila. Moja kwa moja na kupeleka mjini kule Atlanta, Georgia, ambapo mwenzangu BMJ Muridhi alihudhuria maonyesho hayo.
Ni tamasha zilizohudhuriwa na maelfu ya watu, wengi wao wakiwa Wakenya wanaoishi katika majimbo mbalimbali hapa Marekani. Wasanii, vyakula vya kiasili, muziki kutoka jamii tofauti tofauti za Kenya, vinyago na mifano ya vyumba vya kizazi cha zamani ni baadhi tu ya vivutio vingi vilivyoleta tabasamu kwa wengi waliohudhuria.
Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni sahau tofauti za kikabila bila kusahau mila na desturi za jamii tofauti. Wazazi wengi waliwaleta watoto wao kujionea mandhari tofauti na walioizoea katika maisha yao ya kawaida hapa Marekani.
Unasaidia watoto wetu sana, sababu wengi wao hawakuwa wanajua mamila zetu za Kenya.
Baadhi ya walioshiriki waliyapa maonyesho hayo taswira ya maisha ya vijijini katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
Sisi kasema tataandika ng'ombe mzima kutoka kule Masaini. Wacha wamekula, wameitandika. Wanapenda Masai, wacha nikwambie hawa watu. Sijui wanasema Masai ndio lugha ya taifa ya Kenya ama ni gani? Wacha na watoto wanasema hawataki nyama choma, wanataka himbaga. Himbaga ni gani? Himbaga ni gani hiyo?
Balozi maalum wa utamaduni wa Kenya Emmy Kosgei, ambaye pia ni msanii, alitumia fursa hiyo kuhamasisha watalii wanaonuia kuitembelea nchi ya Kenya na kusema kwamba taswira iliyojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu kufuatia mvutano wa kisiasa iliathiri pakubwa jinsi wageni kutoka nchi za nje wanavyoitazama nchi hiyo.
Ukabila ni jambo ambalo limeathiri nchi yetu kama Kenya, wa Kenya, na efforts ama juhudi moja tumejaribu kutia ni kuimarisha tamaduni zetu na kueleza Wakenya kwamba tamaduni zetu ni nzuri na sio vyombo vya kutumia kupigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu za tofauti zetu.
Lakini labda kilichowavutia wengi zaidi ni muziki wa asili kutoka kwa jamii kama vile wa Maasai ambao wanapatikana katika nchi za Kenya na jirani yake Tanzania.
Inaleta Wakenya wote wanaungana. Wacha vile yuko Kenya wanatengana hivi kisiasa ya pesa nane. Kitu bure hiyo. Sasa hapa tumekutana, mimi Masai, miko Kikuyu, iko Kalenjin, iko nini? Si ndio unaona?
Wadadisi wanasema kwamba kufuatia kipindi kirefu cha uhasama uliojidhihirisha kati ya Wakenya wanaoishi katika nchi za nje hususan hapa Marekani baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika nchini Kenya mwaka uliopita, Wakenya wengi wakitumia hususan mitandao ya kijamii kuwatukana wenzao, basi huu ni wakati muafaka kwa jamii mbalimbali kufanya tamasha kama hizi tulizoshuhudia hapa ili kutafuta uwiano au utangamano wa kitaifa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Atlanta.
Kensington Palace inaendelea kutoa ripoti kila kukicha kuhusiana na harusi ya Prince Harry na mchumba wake Meghan Markle. Tunachofahamu hivi sasa ni kwamba wazazi wa Meghan Markle wote wawili watakuwepo kwenye harusi yake. Baba yake ndiye atakayemshika mkono kuingia naye kanisani. Na kwa upande wa Prince Harry, inaelezwa kwamba ndugu wa karibu sana wa marehemu Princess Diana watakuwepo kushuhudia harusi ya Prince Harry katika kanisa la St George's Chapel. Tuzo za MTV Movie and TV 2018 zipo ukingoni. ZJ hivi sasa inavyozungumza ni kwamba filamu mojawapo iliyoteuliwa ni Black Panther ambayo imepata uteuzi wa mara 7. Vile vile filamu ya Stranger Things katika tamthilia ile inayoonyeshwa kupitia Netflix imepata uteuzi mara 6. ZJ itaendelea kukujuza na kukupa habari zinavyoendelea pale tuzo zitakapotolewa rasmi huko California mwezi ujao. Bila shaka unakumbuka vyema kwamba katika ZJ iliyopita nilizungumzia kiduchu kuhusiana na lile tamasha la sanaa na mavazi maarufu kama Met Gala ambalo tayari limeshafanyika kule mjini New York City. Sasa basi, tamasha hilo lilikuwa lina mambo mengi kweli kweli ambayo yamevutia kila mtu. Kama unavyojua, Rihanna au Riri pia alikuwa gumzo. Tamasha hilo basi lilikwenda mwaka huu kwa ujumbe unaosema kwamba Heavenly Bodies, Fashion and the Catholic Imagination. Kama nilivyosema, Rihanna alitikisa umati kama kawaida yake akiwa amevalia gauni lenye urembo wa hali ya juu. Hali kadhalika Cardi B bado anatamba kabla ya kupata likizo fupi ya kujifungua. Pia Kim Kardashian na Katy Perry walikuwepo kwenye tamasha la Met Gala. Kama haitoshi, ile show ya Madonna pia imetamba sana kwenye vinywa vya wapenzi wa burudani kwa wimbo Like a Prayer. Na hatimaye kilichofurahisha zaidi ndani ya Met Gala ni rapa 2 Chainz. Alimvisha pete ya uchumba mpenzi wake wa muda mrefu na Kisha Ward, hali iliyopelekea kurembesha zaidi Met Gala. Hii ni engagement yake ya pili.
Wawili hao, kwani huyu bwana alishamvisha pete bibie mwaka 2013 kwenye tuzo za BET, lakini hawajawahi kufunga rasmi ndoa. Basi kama kawaida, ZJ inawapa kudos wawili hao, na pia tunawatakia kila la heri. Ndoa ni majaliwa, lakini safari hii ZJ ina imani watafunga ndoa. Kutoka jengo la makumbusho la Hirshhorn hapa mjini Washington DC, naitwa Mkamiti Kibayasi. Ninakutakia weekend njema, uwe na furaha popote pale unaponiangalia. Furaha inaendeleza maisha mema, furaha inakupa upendo ndani ya familia, na furaha ni kitu muhimu katika maisha yako.